Andika haka kakitu, nataka niwape haka. Haka ni kaziada, nilijifunzaga mahali fulani pasiri, ila nawapa ni kaziada, ni kaziada haka, ni kaziada haka. Andika alafu utaenda kukasoma kwenye ChatGPT, ni kaziada, au Google au popote. Kaandike haka kiongozi, katawasaidia sana. Andika shape shifting, andika shape shifting, shape shifting, shape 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 shifting, shape shifting, shape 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 shifting. Andika shape shifting, hiyo itawasaidia sana. Shape shifting ni namna ambavyo unataka watu wakuchukulie. Mmenielewa eh? Tunaelewana vizuri? Shape shifting ni vile ambavyo unataka watu wakufanye nini? Wakuchukulie. Kwa mfano, unaweza ukaishape. Kwa mfano Coca-Cola wameishape bidhaa yao na logo yao, sisi tukiona tunaiona vile. Mnanielewa vizuri? Tuko pamoja? Kwa mfano kuna Kinyonga. Kinyonga si mnamfahamu? Akifika hapa na anakuaje? Anajishape, anabadilika, si ndio hivyo? Kutokana na rangi. Mnanielewa? Lakini kuna wale wanaitwa wachawi, wanabadilika, wanaweza akawa paka, si mnanielewa vizuri? Anabadilika, anataka umchukulieje. Na wewe kwenye biashara unaweza ukawa na sura yako. Tunapoongelea sura yako ndipo tunaongelea kitu kinaitwa brand, kwamba mimi brand yangu naitwa Mshauri Makini, kwa hiyo nitajishape kama mtu nani? Makini. Na nielewa vizuri? Na nielewa vizuri, naitwa Dr. Rock. Kwa hiyo mambo yangu yote yataenda kigumu. Mimi ni mwamba sitikisiki. Hapo sijui mnanielewa vizuri. Naitwa Rada nani? Unaitwa nani? Uko kwenye uko wagonjwa wanakuita nani? Afya na Madam Mariam. Hiyo imekaa kimoja kwa moja. Na wewe mzee? Brother? Kule kwenye na wewe? Hakuna mtu hapa mwenye jina ambalo sio la kwake. Na wewe brother? Na wewe brother? Afya Kamili. Ehe. Soka jina lako huwa ni nani? Afya ni Mtaji. Unaona eh? Kwa hiyo yeye kila caption ataandika afya ni nini? Huyu Afya Kamili, Dr. Mariam. Sijui ni hizo ni personal brand. Unawalazimisha watu wakuelewe hivyo. Sijui sasa mnanielewa? Kwa mfano mimi ni mfano, ni nini? Mfano mimi naweza nikawa CCM. Mimi CCM dam dam. Dam dam. Ukichana hapa damu yangu nakuta ni ya kijani. Halo. Ila sasa ili ni wawili upinzani nabadilika na mimi nakuwa nini? Upinzani. Sijui mnanielewa? Najibadilisha ili niwe kama wao. Sijui mnanielewa vizuri? Au mtu ni upinzani anajigeuza anakuwa nani? CCM. Kwa hiyo akiwa mule atajua wale wa CCM wakoje. Sijui kama mnanielewa. Tuko pamoja? Hapa si tumeona juzi jeshi linalalamika kwamba kuna watu walisajiliwa ambao si wa Tanzania eh? Wanakuja kama nani? Wa Tanzania na wanaingia kwenye jeshi. Sijui sasa mnanielewa vizuri. Hivyo hiyo ni shape shifting. Unajibadilisha kwamba mimi kwa mfano nani huyu anaitwa nani huyu dada? Huyu nani anaitwa nani? Priska. Priska amemwona mtu fulani shehe, na yule shehe ili nimpate yule nafanyaje? Navaa kama Mariamu, anapiga ushungi, anapiga majuba au yale abaya shilingi ngapi ile? 300,000 lile. Anapiga abaya 300,000, anapiga na miwani vizuri, anapaka na lip balm. Tuko pamoja? Anamfuata shehe. Shehe anasema ah, mashallah, mashallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shehe anaelewa, anasema sasa hapa Mwenyezi Mungu ameniletea. Sijui mnanielewa. Lakini akimuuliza jina anamwambia naitwa Mariam, naitwa Mariam au naitwa Khadija. Sijui mnanielewa vizuri. Shehe anaona Khadija.
Anaambia mimi nilikuwa Mkristo lakini nimeamua kuwa Muislamu kwa sababu nimeona kule hapana. Shehe anaona oh, alhamdulillah, asante Mwenyezi Mungu, umeniletea, umenishushia. Kumbe huyu anamtaka tu shehe. Sijui mnanielewa? Kwani kuna watu wangapi walishape ili waolewe? Tuko pamoja? Kuna kampuni ngapi zimebadilika ili ziwapate wateja? Hapo sasa mnanielewa vizuri? Kwa mfano, kuna kampuni wewe unaielewa inaitwa Nokia. Nokia, si wangapi mnazielewa Nokia? Nokia ni kampuni ambayo ilikufa kwa sababu haikutaka kushifti. Hapo sasa mnanielewa vizuri? Haikushifti kutoka kule kwenye matumizi ya button, wakabaki kwa sababu walikuwa wanaona wameliteka soko, wakadhani soko litabaki vile vile. Kwa hiyo walivyo shifti, Nokia ikafa. Mpaka sasa hivi Nokia haina nguvu sokoni. Sijui mnanielewa vizuri. Mnakumbuka tulikuwa na kaseti za kuzungusha, naelewa eh? Zilikuwepo, lakini zikashape, ikatoka kwenye kaseti zikaenda kwenye CD. CD zimetoka zimekuja kwenye ile nini, flash. Flash sasa hivi tena zimehamia, tuko tunaona online. Kwa hiyo sasa hivi soko kubwa la movie liko Netflix. Mnaona sasa, hiyo yote ni shape shifting, watu wanabadilika kutokana. Sasa kwenye biashara yetu hii, usipoelewa kitu kinaitwa shape shifting, unaweza ukabaki na mbinu fulani ambazo huwezi kupata watu wengi, soko linahama, wewe unabaki pale pale. Ndio hapa sasa, sijui mnanielewa vizuri. Usipobadilika ni ngumu kwenda na vile soko linataka. Kwa hiyo wateja wako wanataka nini? Wateja wanataka wakutambue wewe kama mpole, mnyenyekevu, mtumishi. Mnanielewa vizuri? Mteja ukiongea na mteja aone kabisa lakini wewe mbona kama ulitakiwa uwe mchungaji hivi. Sijui mnanielewa? Mwingine unamwambia mimi nauza tu bidhaa, lakini anasema, anakuuliza wewe sio daktari. Wewe unakataa mimi sio daktari, lakini anakuona wewe una nini? Una udaktari. Ulishajitengeneza kuwa hivyo. Halo? Hapo tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hata brand yako, mkiangalia makampuni mengi unaona yanabadilisha brand kila, hata kampuni yetu ina shape, ina shift kutoka sehemu moja. Nyinyi mliingia Constirax zilikuwa na picha hii ilionayo sasa hivi. Bidhaa tulizonazo hazikuwa na rangi zilizo nazo sasa hivi. Hapo sijui mmenielewa vizuri. Hata BF Suma haikuwa na logo ilionayo sasa hivi. Logo tu imefanya nini? Imebadilika. Sijui mnanielewa. Ilikuwa na logo nyingine kabisa. Kwa hiyo zile shape shifting ina shape, ina shift, ina shift, ina shift. Sasa wewe kwenye biashara unaweza ukawa hivyo ulivyo, ila biashara haitaki hivyo uli. Ili ufanikishe ni lazima ubadilike, uende wape picha ile ambayo wateja wanaitaka, nakupa kile unachokitaka. Sijui sasa mnanielewa vizuri hapo. Nimefafanua kidogo ili tuelewane vizuri. Ndio maana nasema hapa, jinsi mtu anapokusikiliza unapoongea naye, unataka akutafsiri vipi au ajenge picha gani kuhusu wewe? Si mnaona hapo eh? Jamani, ni ukurasa wa 8 paragrafu ya mwisho. Unataka mtu akusikilize, akikusikiliza aseme wewe ni tapeli, mkali, mpole au upo serious sana. Au unataka mtu ajenge picha gani kuhusu wewe? Ukijua unataka ujenge personality gani kwa mtu unayeongea naye kwenye simu au unapokutana naye uso kwa uso, basi utajua utumie maneno mnaona? Kwa hiyo ukishajua unatakiwa ujiposition hapo. Kama wewe ni mtu wa kuvaa batiki au vitenge kama hivi, piga hizo kodi. Hizo ndo kodi zako.
Sio Mariamu leo anatuvalia hivi, kesho anakuja na kakimini, kesho kutwa amesuka nywele zinafika. Tuko pamoja? Unatakiwa ujenge ili watu wako wabaki ile personality yako. Sijui mnanielewa vizuri. Yaani kwamba mtu akikuona wewe ajue. Kwa mfano mimi brand yangu ni kuchomekea, iwe t-shirt iwe shati. Mimi ni kufanya nini? Ni kuchomekea. Sijui mnanielewa vizuri. Ndishajua nitawanasa wateja hapa. Watu wanataka watu wanaochomekea ni wastaarabu, wanaochomekea ni wasomi, wanaochomekea ni waelewa, wanaochomekea wana akili. Sijui mnanielewa vizuri. Tuko pamoja? Sasa nikiwa hivi nitamuini tu mtu. Sijui sasa mnanielewa vizuri. Kama hii ni njia ya kumuini mtu, natakiwa hivi. Kwani benki, si tunaona benki wanalipwa hela kiasi kidogo, si ndio hivyo? Lakini kwa nini wanavaa vizuri? Ndio alishatuaminisha kwamba wako vile. Jamani, mnanielewa vizuri? Tuko pamoja? Kwa hiyo ni lazima ujenge brand yako. Hiyo ni namba 3. Kwa hiyo namba 1 maswali. Namba 2 kusikiliza kwa makini. Namba 3 jinsi ya kutumia vizuri sauti na lugha ya mwili na tone. Hiyo ni namba 3. Namba 4. Hapa namba 4 ni pa muhimu pia. Jamani, hichi kitabu mnakielewa? Kitawasaidia. Namba 4, kuongea kama binadamu au kuongea kama robot limemezeshwa nini? Jamani, tuko pamoja hapo? Namba 4 ukurasa wa 9. Kuongea kama binadamu na sio kuongea kama nini? Robot iliyomezeshwa maneno ya kuzungumza. Have a natural and friendly conversation. Hapo ni pa muhimu sana. Nadhani huwa mnawaona wale leo tumekutembelea tu promotion, yaani hata hajakusalimia, si mnaelewa? Leo tumekutembelea, tuko mtaani kwako, au mnaelewa hizo eh? Hiyo ni robot. Sasa hiyo robotic ndio maana unakuta wana mzigo mkubwa asubuhi mpaka jioni, wameuza kidogo, kwa sababu yeye amekaririshwa nini? Maneno. Je, sisi tunatakiwa kukariri? Tuko pamoja eh? Eti? Kimeruka. Haina shida blaza, takiweka vizuri. Nadhani ni hicho tu, mtanikumbusha. Tuko sawa jamani? Hapa wengi huwa tunakosea sana kwa sababu tumemezeshwa nini? Maneno ya kuzungumza na wateja wetu. Mpaka wateja inakuwa rahisi kujua kabisa kuna sehemu umechukua nini? Jamani, mnasoma hapo au? Kuna sehemu umechukua maneno. Mteja, sorry, unapokuwa na mazungumzo na mteja wako, achana na habari ya kutaka kusema kile ulichomeza kwenye akili yako. Wewe zungumza na mteja wako kama vile unazungumza na nini? Na mgonjwa, au kama vile unazungumza na rafiki yako ambaye anahitaji msaada wako sehemu fulani. Kwa hiyo hapo kumeza, ongea vizuri tu kama mtu ambaye unaongea na rafiki, tuko pamoja, au mgonjwa ambaye anahitaji. Unaposema msaada, maana yake wewe ndio wakufanya nini? Wa kumsaidia. Naomba niseme hapo vizuri. Kuna watu ambao wakikutana na wateja au wagonjwa wanatetemeka bila kujua kwamba yeye ndio msaada. Hapo sijui tumeelewana vizuri. Wewe ndio msaada, alafu tena unafanya nini? Unatetemeka. Toka huko kwenye shifting, tumeshatoka, utasoma baadaye. Wewe ndio msaada. Wewe kama wewe ndio msaada, usitetemeke. Unatakiwa hapo uwe serious, ongea naye vizuri kama unaongea na rafiki. Lakini nasema hivi, ndio maana nilisisitiza kujua na kuelewa, kuuliza maswali sahihi ambayo yatakupa nafasi ya kuendeleza mazungumzo yatakayo kuwa na manufaa kwako na kwa mteja wako. Uliza maswali na kupata majibu ya mteja wako. Ibua maswali mengine ambayo yatazidi kumsogeza mteja wako karibu kwenye kununua bidhaa au huduma yako. Tofauti na hapo, unaweza kujikuta unakusanya watu wengi ambao wanaonyesha uhitaji wa bidhaa yako, lakini wakawa na ahadi nyingi za nini? Kama nilivyosema hapo awali, kuna mtu ana wateja wengi wengi wa follow up, lakini wote waongo. Sijui sasa mnanielewa vizuri. Haujawapitisha kwenye chekecheo la maswali kujua kama huyu ni mteja. Si wale ambao mmewahi kuboost. Kuna wateja ambao unampigia simu anakuuliza wewe ni nani? Unamwambia niliona umenitumia ujumbe kwenye tangazo niliposti. Tangazo gani? Mimi siumwi figo. Naongea uongo? Anakushangaa, anakwambia basi ni watoto walikuwa wanachezea nini simu. Unaona hayo mambo? Kwa hiyo inatakiwa hapo tujifunze, tuende vizuri. Tofauti na hapo, unaweza kujikuta unakusanya watu wengi ambao wanaonyesha uhitaji wa bidhaa yako, lakini wakawa na ahadi nyingi za uongo kama vile nilivyosema awali. Hata hiki kitabu sijakuwekea skripti za maswali ya mbalimbali kuuliza kwa lengo la kuweza kumeza kama yalivyo. Hapana. Ukiyameza na sio kuelewa utumie wapi, hautakuwa na tofauti na mtu ambaye hajapata bahati ya kusoma kitabu hiki. Ubaya wa kukaririsha ni kwamba hautataka kwenda na mtiririko mzuri wa mazungumzo na mteja wako, au unaweza ukajikuta unaongea unachotaka kuongea na sio kwa kuzingatia kile mteja anachokitaka kukisikia kutoka kwako. Hapo mmeelewa? Ukikariri inabidi mteja akufate wewe, sio wewe ujue yeye anataka nini. Sijui sasa hapo mnanielewa vizuri. Maana utampeleka kama ni kisukari, uende naye, uende naye, uende naye, hey, pa, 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 pa. Huku kuna vitu unaviruka. Ndio maana tunatafuta maumivu. Huyu mtu maumivu yake yako wapi? Ehe, hapo hapo na wewe unabania hapo. Tuko pamoja jamani? Anasema hivi, sasa unatakiwa kuuliza maswali gani kwa wakati ambao wanakutafuta kuhitaji bidhaa yako, ili uweze kujua kama wanaweza kununua bidhaa yako au wapo tayari kununua bidhaa yako. Ni maswali ambayo unatakiwa kuuliza. Ni maswali ambayo unatakiwa kuuliza ili uweze kufunga nini? Mahesabu. Fuata mlolongo huu wa maswali ambayo pia nimetumia sana na kuniletea nini? Matokeo makubwa. Haitakuchukua dakika 5 kupitia maswali haya, utakuwa na uwezo wa kupata majibu ya maswali juu ya juu ambayo nimeuliza. Uliza maswali haya kabla ya kutaja bei halisi na kuongelea zaidi bidhaa au huduma yako kwa mtu yeyote, ili uweze kuona kama mtu yupo tayari kuwekeza kwenye bidhaa au huduma yako. Anza hivi, tuko pamoja? Ni wewe sasa, wewe sasa. Kwa tatizo ulilonalo na imani unaelewa kabisa kwamba ili uweze kulitatua unahitaji muda na fedha. Nipo sahihi? Hiyo ni jambo la muhimu sana. Unaanza kumpa picha kwamba anatakiwa ajue kwamba kuna muda wa kupona. Hapo tunaelewana vizuri? Na anatakiwa atumie pesa kufanya nini? Kupona. Kwa sababu kuna wateja ambao huwa wanakuja kama bure bure. Kwa hiyo kumuuliza kwamba aise, hili swali hapa, kwa tatizo ulilonalo, naamini unaelewa kabisa kwamba unahitaji, ili uweze kulitatua unahitaji muda na nini na fedha. Nipo sahihi? Atajibu tu ndio. Tuko pamoja? Mmenielewa vizuri? Wewe unaenda sasa mpaka sasa Unaweza ukaangalia namna hii ni script tu, lakini wewe unaweza ukaangalia namna nzuri ya kuweka hapo. Mpaka sasa umetumia kiwango gani cha fedha kuhakikisha unatatua changamoto hii au unamaliza changamoto hii moja kwa moja? Anaweza akakwambia, unaweza ukamuuliza yani, mpaka sasa hivi kwa tatizo lako hili, hii ni tatizo sio la kawaida. Unaweza kujua umeshatumia kiasi gani cha fedha? Si anaweza akataja. Wapo atakaotaja kwa uongo, halo, hapo unatakiwa ujue. Wapo ambao watataja kwa nini? Kwa uongo. Figa ambayo atakupa Katore sio sahihi. Kwa mfano wanaotumia bima, ameshaenda hospitali mara ngapi, atakupa figa sahihi? Hapana. Kwa hiyo hapa ni namna ambavyo tunamstructure mteja, tunamtengeneza awe vile ambavyo sisi tunafanya nini, tunataka. Hapo tuko pamoja? Hapa mpaka sasa umeshatumia kiwango gani cha fedha kuhakikisha unatatua changamoto hii au unaimaliza kabisa moja kwa moja? Hapa mteja atakutajia bila shaka. Wewe tena, kutokana na kiwango ambacho ulishawekeza kipindi cha nyuma, ni kiwango gani kati ya hapa sasa ni ukimuuliza lile swali, si mteja anataka umtajie bei? Naam, mmenielewa vizuri? Mteja anataka umtajie bei. Ukimuuliza swali la yeye ameshatumia kiasi gani, si anakutajia? Lakini unamuuliza sasa, kutokana na tatizo ulilonalo na kwa jinsi ambavyo umeshaliona kwa ukubwa ulionao, uko tayari kuwekeza kiwango gani? Hapo sasa ndio unamtajia kile ambacho wewe unataka alipie, ili mteja alipe kwa urahisi. Unajua kabisa package. Naomba hapa niwaambie sasa ili muelewe vizuri. Package yako ni ile ile, unamuuliza uko tayari kuwekeza labda kati ya 200,000, tuko pamoja, au 250,000. Unanielewa? Hapa wangapi mmewahi kununua mchele dukani? Sio tumewahi kununua. Mimi nimewahi kuuza mchele. Tunachukua gunia hili moja la sample, alafu unaliwekea hapa, unaweka unapima nusu, unaweka kagunia ka kwanza, ka pili, ka tatu, ka nne, ka tano, ule ule mchele gunia lile lile, lakini hapa unaweka 3,000, hapa 2,700, hapa 2,500. Sijui mnanielewa vizuri. Mchele ule ule ule, tuko pamoja. Kwa hiyo mteja akija kama anataka super, anakwambia nataka hapa. Sijui mnanielewa. Alafu unaenda kuchota kwenye gunia lolo, yaani kwani kule kwenye yale magunia mengine kule huwa pameandikwa? Sasa nimewashtua, kumbe ningeacha. Sijui mnanielewa vizuri. Hiyo ni technique ya kupanga bei. Kwa hiyo Katole akija hapa kama huu wa 3,000 anaushikashika vizuri, anauchimba, mimi najua tu mchele huu ni ule pale, tuko pamoja. Kwa hiyo ni ule ule, ukichukua hapa nitapima pale pale. Ukichukua hapa nitaenda pale pale. Ukichukua wapi ni gunia hili. Sijui mnanielewa vizuri au nimeharibu biashara za watu. Nimeharibu eh? Sio sana. Sasa mbona wengine mmehama sasa? Rudini basi darasani. Rudini basi darasani. Kwa hiyo hapa sasa ni muhimu. Hapa inasema ukurasa wa 10, tuko paragrafu ya mwisho ya pili kutoka mwisho, kwamba wewe sasa, kutokana na kiwango ambacho ulishawekeza kipindi cha nyuma, ni kiwango gani kati ya 200,000 na 250,000 upo tayari kuwekeza tena kuhakikisha changamoto hii unaimaliza? Mmenielewa? Unajua pakeji yangu ya kisukari huwa naiuza 300,000, ila unaweka 300,000 Na 300,000 na ngapi? Na 50. Mmenielewa hapo vizuri? Japo anaweza akahitaji ufafanuzi zaidi. Sijui mmenielewa vizuri? Ehe, hiyo ni rahisi. Upo tayari kwa hapa? Hakikisha unaweka viwango viwili vya bei ambavyo vyote vinaweza kutengeneza faida. Chukulia mfano, unauza bidhaa yako ya 150,000 na faida unaweza ukapata shilingi ngapi? 50. Kupitia hii faida unaweza angalia kuweka bei mbili. Kuweka bei ngapi? Ambazo hautakuwa na nini? Na hasara. Ima, umenielewa vizuri? Yaani hiyo hizo hiyo ako ka package unakawekea bei ngapi? Mbili, ambayo utapata faida kidogo, au wakinani vizuri ambayo utapata faida kubwa. Monica, umeelewa? Au umemleta mtu mwingine akusikilizie huko atakufundisha baadaye? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo uweke kwa maana hiyo. Bei ya kwanza, ukurasa wa 11, bei ya kwanza iwe ambayo haitaishusha sana faida utakayoipata, lakini pia bei ya pili iwe ile ambayo itakupa faida kamili. Mmeelewa nyinyi? Hawa vipi? Tuko pamoja kweli hapo? Au na swali? Tumeelewana hapo? Ambayo itakupa faida kamili. Kwa namna yoyote ile, weka bei ambayo kutokana na faida yako, kutokana na faida kwako na sio hasara. Weka bei ambayo hata kama mteja atachagua bei fulani ndani ya viwango ulivyovitaja, bado kuwe na nini? Mfano, wewe sasa ni kiwango gani kati ya 150,000 mpaka 200,000 upo tayari kuwekeza kuhakikisha changamoto hii unaitatua? Tumeelewana vizuri? Nakupa mfano, lakini unaweza angalia namna ya kucheza na bei kwa lengo la kujua endapo mteja huyu kweli yupo nini serious kwenye kuwekeza hela kutatua tatizo lake au la kupitia wewe. Na ninakwambia tu haya maswali ya gharama ambayo mteja wako anatakiwa kuyajua yawe ni baada ya kujua moja, mteja wako ana tatizo gani. Tumeelewana vizuri? Asikwambie na kaupere ukamwambia 300,000. Akijua wewe, ukishajua tatizo lake ndio unaweza ukapanga bei. Halo? Na unapopanga bei, si bidhaa unazo wapi? Kichwani. Jamani, mmenielewa vizuri? Haya, hiyo ni moja. Alichukua hatua gani kutatua tatizo lake? Mwingine anakuambia alishaenda India, mnaona? Kwa hiyo cha kwanza ujue tatizo lake, lakini jambo la pili ujue namna ambavyo anachukulia serious hilo tatizo. Naomba hapo muelewe vizuri. Tuchukulie mfano huyu Matias. Huyu Matias sasa hivi tu from nowhere polisi wakija hapa wakafika wakamnyakua, wakisema ye, tunamhitaji Matias, tumeona ana uhalifu wa kimtandao. Sisi tukisema haya mchukueni, tunaendelea na darasa, polisi wanaondoka naye wanaenda. Tusipofanya chochote, wakamchukua tu wakaenda naye. Wanapofika kule wakasema, wakapiga simu, halo, huyu mtu wenu tumemchukua, njoni mumdhamini. Sisi tunasema mmeshamchukua nyie, fanyeni mnavyotaka. Hiyo ni kitu cha kwanza, naomba mnielewe vizuri. Ya pili, wakaja hapa tukaresisti, tukaanza kutaka kuleta nini? Fujo. Polisi wanaenda na sisi tuko nyuma. Tukafika pale, wanafika kituoni na sisi tumefanya nini? Tumefika. Tunasema sisi tunamtaka, hakuna leo kulala humu ndani, lazima tumwekee dhamana. Unadhani dhamana yake itakuwa kiasi kidogo? Au nawafungua? Natamani niwafungue ili pia kwenye maisha yako muelewe. Yaani ukionekana unahitajika zaidi, nguvu inafanya nini?
Inaongezeka. Katole, msimewahi kudhamini watu sana eh? Ukionyesha uhitaji, si polisi wanabana zaidi, hela inaongezeka, wanaona yeye ana thamani, huyu ana thamani. Haya, tunaowataka wadhamini wawe na nyumba, awe sijui mwajiriwa, awe nini. Yaani mkishaonyesha hivyo, thamani ya Mathias inafanya nini? Inapanda. Hapo sijui mnanielewa. Lakini mkionyesha kama mumuhitaji fulani hivi, wana ni yeye kweli huyu, bora kama tuliyemkamata sio. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo unaweza akafika akampiga makofi tu aondoka, ndugu zako wenyewe wakufanya nini? Hawakutaki. Hapo tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana, mteja alichukua hatua gani? Kwa hiyo kuna mtu yeye kukwambia nimeenda India, nilienda Aga Khan, nilienda Hindu Mandal, nilienda TMJ, daktari sijui specialist alisemaje, sijui mnanielewa vizuri. Unajua aha. Kwa hiyo hili tatizo yeye analichukulia kwa uzito huu. Jamani, mnanielewa vizuri hapo? Lakini akikwambia sijawahi kufuatilia ndio unajua mimi nimeambiwa sukari kwanza ni ugonjwa ambao naweza nikaucontrol kwa mazoezi. Ehe. Si unaona eh? Mwingine mimi nimekupigia tu nielewe tu. Sijui mnanielewa. Mwingine anakuambia I say sukari nimekupigia bana, baada ya kuona hili tangazo unajua nimepima, kuna mtu hapa nimeona amekatwa mguu. Ehe, sijui mnanielewa vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa wewe uelewe kwamba mteja alichukua hatua gani. Lakini pia hapo chini nasema ilimgharimu kiasi gani kwenye kushughulikia nini tatizo lake. Jamani, mko hapo au hamko hapo? Ilimgharimu kiasi gani kushughulika kwenye tatizo lake? Hilo ni jambo jingine, utajua kiasi. Changamoto au tatizo alilonalo limemletea madhara gani kwa sasa, au kwa nini anataka kumaliza tatizo lake kwa sasa? Mmeelewa hapo kwamba madhara au kwa nini sasa hivi anataka kumaliza hilo tatizo? Ukishaelewa kwamba anataka kumaliza tatizo kwa sababu changamoto hii ameanza kuona akipata kidonda labda haponi, sijui mnanielewa vizuri, au ameona kuna mtu amekatwa mguu. Kwa hiyo kuna sababu, ile sababu ndo maumivu ya nani? Ya mteja. Hapo tumeelewana vizuri. Lakini tunaendelea hapa, anasema hivi, nini ambacho anaona atakipoteza asipotatua tatizo lake kwa wakati huu? Mmeelewa hiyo eh? Nini ambacho anaona atafanya nini? Atakipoteza. Kuna mtu ambaye anaona atapoteza ndoa kwa sababu hajapata nini? Mtoto. Kuna mtu ambaye ndoa itaharibika kwa sababu tendo la ndoa halifanyiki, sukari. Sijui mnanielewa. Kuna mtu ambaye anaona wataenda kudrili mguu kwa sababu mifupa imechachamaa. Sijui mnanielewa vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Lakini na anataka matokeo gani kwa sasa, au anatafuta nini kwa sasa kutokana na changamoto aliyokuwa nayo? Hapa ni muhimu sana kujua anatafuta nini kwa sasa. Anakwambia nimeshazunguka, nimetumia madawa mengi, ila sijapata nini? Matokeo. Kwa hiyo sasa hivi ambacho amekifuata kwako ni nini? Ni matokeo. Hapo sijui mnanielewa? Braza, unaelewa kweli? Muhimu sana hapo. Kingine, ukishapata majibu ya maswali haya, jua utayari wa mteja wako kuwekeza fedha na muda kutatua tatizo lake kupitia mlolongo wa maswali haya niliyokupatia. Hii ni muhimu kwa sababu hakuna tatizo linalotatuliwa hata moja. Matias, yuko hapo kweli brother? Jamani, hichi kitabu mnakielewa kweli? Haya, tunaendelea. Maswali ya fedha ambayo mteja wako yupo tayari inabidi uulize mapema ili usije kupoteza muda wako kwa mtu ambaye mwisho wa siku atakwambia Ehe, atakwambiaje? Wangapi huwa mnakutana na hayo majibu? Mnaona eh? Nikiwa vizuri nitafanya nini? Nitakutafuta. Au subiri nini? Nitakutafuta. Mwingine? Mwingine hapa anasemaje? Hayo majibu wao mkutani nayo. Sijui tunaelewana vizuri. Sarakiki, mbona unacheka sana? Okay, haina shida. Ni mara chache sana mwishoni kupata mteja serious kununua bidhaa yako endapo yeye yupo tayari kuwekeza shilingi ngapi? Jamani, mbona mko hapo? Angalieni hapo. Yuko tayari kuwekeza 20,000 kumaliza tatizo linalohitaji kuwekeza shilingi ngapi? Na nini? Na zaidi. Ni muhimu sana hapo. Mteja anakuwa, kumbe yeye anakuja na 20,000. Tatizo lake la 200,000 au 150,000, anakuambia 20,000. Ni muhimu sana kujua hapo. Wengi ambao huona gharama ya kuwekeza kiwango fulani cha pesa ni kikubwa kutatua changamoto fulani walionayo, ni kwa sababu mwiba bado hujafanya nini, haujaingia vizuri, na hawana nini kipaumbele kwa muda huo wa kutatua changamoto walionayo. Unakuta mtu kasukari ndio kanaanzaanza, au ka pressure ndio kanafanya nini, kanaanzaanza. Hakuna siku amezimia, hakuna siku ameanguka, bado yuko vizuri. Wote hao unatakiwa ujue namna ya kudili nao. Tofauti na hivyo, sio rahisi kupata hela yao. Hapa sasa inasema hivi, ndugu yangu mfanye biashara inabidi uwe kama nani? Mvuvi, sio mvivu. Mvuvi jamani. Uwe kama nini? Mvuvi. Tafuta sehemu yenye nini? Naomba tuseme hapo kwa sauti. Tafuta sehemu ambayo
Samaki ambao wana njaa na wapo tayari.
chambo mnaijua? Tuko pamoja? Chambo ile ambayo tunategea samaki. Ukipeleka kwa samaki walioshiba au chatu ameshiba, unaweza mbuzi akawa hapo, lakini tuko pamoja. Au simba akiwa ameshiba, kasongo anaweza akapita tu na asikimbizane na kasongo yeye, si mnajua eh? Simba akiwa amefanya nini? Ameshiba. Tuko pamoja jamani? Achana na kuvua samaki ambao hawana njaa na hawapo tayari kula chambo chako. Ngoja nikueleze vizuri hapa. Acha kupoteza muda wako kwa wateja ambao hawapo tayari kuwa nini? Wateja wako. Umechukua kitabu? Ile ni nani? Umeshafika tulipo? Hawako tayari kuwa wateja wako. Acha kupoteza muda wako. Sorry. Tupo pamoja? Nadhani ndio hapo nilikuwa nimefika, si ndio hivyo? Uliza maswali ya kujua kama watu wanaokutafuta au unaokutana nao wana sifa ya kuwa wateja wako au la. Uliza maswali kujua kama mtu uliyempata anapaswa kupata nini muda wako zaidi au la, kwa sababu unaweza ukawa unapoteza muda kwa mtu ambaye hayuko tayari kununua. Kwa hiyo baadaye ungetumia muda wako kwa mtu ambaye yuko tayari, unatumia muda kwa mtu ambaye hayupo tayari. Jamani, mnanielewa vizuri? Endapo unauza bidhaa ya 300,000 alafu unakutana na mtu ambaye anakuambia anataka bidhaa hiyo kwa shilingi ngapi? Au shilingi ngapi? Au hata shilingi ngapi? Mnanielewa vizuri? Licha ya kumwelewesha matokeo ya kitofauti anaweza kuyapata na ukamsaidia mbinu za nini? Za kutatua kununua bidhaa yako, hata kama kipato chake ni kidogo. Huyo sio nani?
Kama una tamaa ya hela, ukikutana na watu wa namna hii na ukakubali haraka haraka haraka, utajikuta unapata faida ndogo au kupoteza muda kwa watu wengi ambao hawatakuwa na nini, na mchango mkubwa wa biashara yako kukua kwa haraka, kwa sababu watakupa faida ndogo kwenye biashara yako kila mara. Na kuna watu wa hivyo ambao yeye mwingine anakuambia mimi nataka PV au sijui mnanielewa vizuri. Yaani huyu mtu wewe unauza detox 80,000, lakini mwingine anakuambia anauza 45, detox inauza 42,000. Lengo tu auze. Sijui mnanielewa vizuri. Si mnaelewa au? Hiyo ni changamoto. Mtu anaona yeye apate kafaida, kwa hiyo yeye anakuwa anapata tu faida tudogo na PV. Sijui kama mmenielewa hapo. Ni muhimu sana. Kingine, aina hizi za wateja huwa ni wasumbufu sana. Kwa hiyo ukijichanganya tu unaweza juta kupokea hela yake kwa bei ya chini na sio kwa bei halisi uliyokuwa umeipanga. Hapa ni muhimu sana. Wateja wengi ambao huwa wanatoa hela ndogo, Dr. Katore, ni wasumbufu mno, wasumbufu sana. Na nakwambia kwa sababu kwanza bidhaa unaweza ukampa ambazo sio dozi kamili. Unanielewa hapo? Kwa hiyo matokeo hafifu. Kwa hiyo ndio wa kwanza kukulalamikia na kudry energy yako, au ndio wanaokausha nguvu ya wewe kufanya kazi. Nakwambia kwanza bidhaa yenye mabei kubwa, alafu sioni matokeo, njoo uchukue dawa zako. Sijui mmenielewa vizuri. Ni muhimu sana kujua hapo hii biashara tunayoifanya, ujue thamani yake. Huyu mzee huwa anawafundisha, sijui kama huwa mnamuelewa. Bidhaa tulizonazo ni superior sana, ziko vizuri sana. Kwa hiyo kama mtu hatatumia dozi vizuri atakusumbua. Sijui kama mnanielewa hapa vizuri jamani. Tunaendelea. Tulikuwa tumefikia, narudia kukwambia tena, uliza maswali sahihi mapema kuepusha wateja wa aina hii kwenye biashara yako. Fuata mlolongo wa maswali ambayo nimesisitiza uweze kumuuliza mteja wako. Nikuongezee kitu kingine kwa wateja ambao inawezekana wamekutajia gharama ndogo waliotumia kutatua tatizo lao bila mafanikio yoyote. Wale waongo, tuko pamoja? Uliza, umeniambia mpaka sasa umetumia 60,000 kwa kumaliza changamoto yako na hujaona nini matokeo yote mazuri. Hebu niambie, ikitokea kuna suluhisho linahitaji uwekeze kati ya 100,000 mpaka 200,000 kumaliza tatizo lako moja kwa moja, je, utakuwa tayari kuwekeza kiwango chochote cha hela kati ya viwango hivi viwili? Mmenielewa hapo eh? Unamshifti, unamtoa, tuko pamoja, kwenye 60,000 unampandisha hapo. Ukurasa wa 14. Hili swali ni zuri sana, litaokoa muda wako kwa watu wengi ambao wapo kutaka kupata taarifa tu kwako na hawataki kununua chochote. Ngoja nikupe mlolongo mwingine wa maswali ambayo unaweza kuyatumia na ikawa rahisi kuweza kufunga mahesabu na kuepuka kupoteza muda wako kwa watu ambao sio sahihi kwenye biashara yako. Hii tutajikita haswa kwa wateja ambao utaongea nao kwenye simu. Kitu cha kwanza ni nini? Utambulisho wako na kumkumbusha. Hapa sasa wale wa kuboost matangazo, utambulisho wako na kufanya nini? Na kumkumbusha mteja wako chanzo cha wewe kumpigia. Mfano, naitwa naitwa hey, mbona msemi wa jina? Naitwa. Muda si mrefu au dakika 5 zilizopita ulimtumia ujumbe kuhusiana na tatizo Unalitaja. Tuko pamoja? Mmeona hapo eh? Unalitaja. Unapatikana wapi? Taja jina lake. Si jina liko pale? Mmenielewa vizuri? Hiyo ni utambulisho. B, uliza swali la kutaka kujua muda ambao mteja wako amekuwa na changamoto aliyokuelezea. Mfano, umeniambia kwamba unataka kutatua, taja changamoto ambayo mteja wako anayo. Kabla ya kuja huku unaweza kuniambia changamoto hii kabla ya imekusumbua kwa muda gani? Oscar, kaa vizuri, utaharibu mgongo. Imekusumbua kwa muda gani? Hiyo ni jambo la pili, ujue tatizo lake amekaa nalo kwa muda gani. C, uliza swali la kujua chanzo cha tatizo ambalo mteja wako analo. Mfano, unadhani chanzo cha tatizo hili ni nini kwako? Au umefuatilia kujua chanzo? Hiyo ni namna nyingine. Unaweza ukamuuliza kwa namna hii, unadhani chanzo cha tatizo hili ni nini kwako? Tuko pamoja? Lakini namna ya pili, umefuatilia kujua chanzo cha tatizo hili ni nini kwa upande wako? Tuko pamoja? Hapo atakupa chanzo. Wapo ambao wanakuambia mimi na tatizo la mgongo. Ukianza tu unajua pingili za mgongo zinasagika. Zinaposagika sana tunaongelea age related disease. Nakwambia mimi nilipata ajali. Na nielewa? Ni lazima ujue. Umeanza kumwagika, baadaye anakuambia nilipata nini? Ajali. Hapo vipi? Unajua tatizo la maungio na mifupa, kwanza kuna gegedu. Unaanza hapo. Kwanza kuna gegedu, pili kuna uteute, tatu kuna mifupa, nne sijui kuna synovial fluid. Hivi vyote unavifahamu? Anakuambia mimi nilipata ajali. Hey. Anakuhamisha kwenye frequency. Sasa ni muhimu sana kujua nini chanzo. Tuko pamoja? Unamuuliza umefuatilia, atakwambia pale, atakupa historia ya tatizo lake. D, uliza swali la kujua jitihada ambazo mteja wako alichukua kumaliza tatizo alilonalo. Mfano, kabla ya kukutana na mimi, kuna jitihada zozote au njia ulizotumia kumaliza tatizo hili? Unaona hapo eh? Atakwambia nimeenda hospitali, nimeenda wapi, nimeenda wapi, nimeenda wapi. Hivyo vyote unatakiwa uviandike. Tumeelewana hapo vizuri? Mnaona aka kamlolongwe. E, uliza swali la kutaka kujua matokeo ambayo alipata na aliwekeza kiasi gani mpaka alipofikia. Mfano, matokeo yake yalikuwaje, na kama hutojali umetumia gharama kiasi gani katika kuzunguka huku na kule kumaliza tatizo au changamoto ulionayo. Unaona eh? Jamani, si panaeleweka vizuri hiyo? F, tafuta namna ya kuuliza swali la kumfanya kujua nini kimemsukuma kutaka kutatua tatizo lake kwa sasa. Jua maumivu. Ehe, jua maumivu. Jamani, mko hapo kweli? Mfano, licha ya kupata matokeo kwa njia za awali ulizotumia, kwa nini umeona mimi naweza kukusaidia? Si ameona tangazo? Sijui mnanielewa vizuri. Sio mambo ya kukwambia wewe na Forever ni wale wale, sijui wewe na nini, nyie wa mitandaoni ni wengi. Kwa nini umeniona mimi? Kwa mfano watu wa referral, mtu anakuambia dokta, nimepewa namba yako, alafu baadaye anaanza kukubishia wakati amekutafuta, si ndio hivyo? Umenielewa vizuri? Yaani haya ni maswali ya kumchekecha mtu, kumfanya akae kwenye mstari. Tumefika wapi? F, si ndio hivyo? Tafuta namna ya kuuliza swali litakayomfanya kujua nini kimemsukuma kutaka kutatua tatizo lake kwa sasa. Ndio hapo tumeuliza. Au B yake ni kwamba nini ambacho kimekusukuma kwa sasa kuona kuna umuhimu wa kumaliza changamoto hii ulioniambia. Tuko pamoja jamani? Hilo ni namba F. G, Uliza swali la kujua nini ambacho anahitaji au matokeo ambayo mteja wako anahitaji kutokana na tatizo ulilonalo. Unataka nikusaidie kwa lipi hasa, au unataka nini haswa, kupata matokeo gani? Atakwambia. Tunajua maswali ya awali kabisa, wewe unaweza kujua unataka kumsaidia mteja wako kwa lipi, lakini ni vizuri kumthibitishia kutoka kwa mteja, kuthibitisha kutoka kwa mteja wako kwamba anataka matokeo gani haswa kwa changamoto aliyonayo, kwa uhitaji alionao. Sasa hapa kwenye H panasema hivi, kwa namna nyingine pia unaweza kumwambia ulichoelewa anahitaji ili aweze kuona kwamba unamfuatilia na unamsikiliza kwa umakini. Mnakumbuka kule kwenye kusikiliza? Mnakumbuka tulikuwa tunasema andika? Mnakumbuka eh? Kila anachokwambia unafanya nini? Unaandika. Mnanielewa vizuri? Majibu yake yote lazima ufanye nini? Uyaandike. Baadaye hapa, hii ni mbinu ya muhimu sana kuonyesha kwamba ulikuwa unamsikiliza kwa nini? Kwa umakini na ulikuwa unamfuatilia. Maana wengi huwa anataja bei bila kurudi kufanya recall. Sijui mnanielewa au review. Hapa sasa, kama nitakuwa sahihi, unachohitaji hasa unamwambia nipo sahihi. Jamani, mmenielewa hapo? Anakuambia yeye uko sahihi. Ai, uliza swali kujua matokeo anayohitaji yanaweza kuwa na faida gani kwenye maisha yake. Mfano, kama ulivyoniambia kwamba unataka unataja yale matokeo, unadhani yanaweza badilisha maisha yako kwa kiasi gani? Yaani nini ambacho kinaweza badilika kwenye maisha yako tofauti na sasa? Kwa mfano, kama ukipona mguu, si ndio hivyo? Kama ukipona kisukari, unadhani sijui mnanielewa vizuri. Kama ukipata mtoto, anakwambia nini, nikipata mtoto mimi ndo sijui mnanielewa vizuri. Hivyo ni vitu pale, yani unashika kile kidonda halafu unakifanya kwamba sasa kimepona. Si umeshika matatizo yake, unampa picha kama akipona atakuwaje. Soka tuko pamoja? Mnanielewa vizuri? Ukimgusia hapo utaona atakavyochangamka. Kama ukipona tezi dume bila upasuaji, unadhani maisha yako yatakuwaje? I say, sijui mnanielewa vizuri. Kama hivi, mnaelewa hapo eh? Mnaipata hiyo picha eh? Aya, tuendelee. Hili swali ni zuri sana na litaokoa muda wako. Sorry, tuko sawa hapo kweli? Ni namba 16. Eh? 16, si ndivyo? 16 hapo juu. Au unaweza uliza, nikikusaidia kupata, taja matokeo anayohitaji, maisha yako yanaweza badilika kivipi au kwa kiasi gani? Si ndio tuko hapo eh? Hii sehemu ni nzuri sana kwa sababu inamfanya mteja wako kuanza kujenga picha ya mabadiliko atakapoanza kupata usaidizi wako kutokana na uhitaji alionao. Hiyo si ndio vision hapo? Unatengeneza vision hapo, mteja anaelewa, okay, hapa ipako hivi. J, uliza swali kumfanya mteja wako kuwaza upande hasi ambao anaweza kuingia endapo akipuuza kutatua changamoto alionayo mapema. Mfano, kutokana na changamoto hii, unadhani tatizo hili ukichelewa au ukipuuzia kulitatua mapema linaweza athiri vipi maisha yako, au unaweza kupata madhara gani makubwa? Jamani, tuko pamoja hapo? Mmenielewa hapo? Maana yake unampeleka kwenye kuwaza nini? Madhara. Umemtengenezea picha ya kupona, lakini unamuonyesha madhara ambayo anaweza kufanyaje akayapata. Kwa mfano hapa anasema hivi, hii Sehemu huwa naipenda sana na inaweza kutumiwa na wafanyabiashara mbalimbali. Ngoja nikupe mfano kwa sisi wabobezi wa masuala ya mauzo. Tunaweza kutumia swali hili kivipi kwa wafanyabiashara ambao wanataka kuongeza mauzo kwenye biashara zao? Mfano, umeniambia kwamba unataka kuongeza mauzo ya milioni 20 kwenye biashara yako. Unadhani ukiendelea kufanya mauzo ya sasa ulionayo yanaweza athiri vipi biashara yako kadri siku zinavyoenda? Unaona eh? Hapo nikiwa nataka kumclose mtu ambaye anataka kupandisha nini? Mauzo ili anilipe vizuri kirahisi. Sijui mnanielewa? Hapo kambini si mnakaelewa? Kwa mfano unataka umclose mtu wa chuo au mtu ambaye amekuja kwako ana maisha magumu, hana kodi. Unamuuliza kwa mfano, maisha unayoishi sasa hivi na umeniambia upati chochote, unadhani ukiendelea hivi kwa siku chache zijazo maisha yatakuwaje? Anaona mambo yatakuwa magumu zaidi. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana. Ehe, tuko sehemu gani? Mfanya biashara wa mambo ya insurance. Tuko hapo au? Mfanya biashara wa mambo ya insurance anaweza kuuliza pia, unadhani usipokata insurance ya 110,000 kwa sasa, unadhani unaweza kuja kupoteza kiasi gani au kuingia hasara au gharama ya kiwango gani baadaye ikitokea ukagonga mtu au ukapata ajali? Naelewa eh? Si mnajua insurance, mtu akigonga insurance inafanya nini? Inalipa. Sasa leo umeacha kukata insurance ya 100,000 ambayo ukimgonga mtu insurance inafanya nini? Inamlipa. Umeacha kukata. Ukigonga gari kwa mfano, ugonge vya renji, upige renji pa, alafu gari yako haina nini? Ina maana kwamba wewe ndio unatakiwa ufanye kila kitu. Je, itabaki kuwa 100,000? Unaona hiyo picha ambayo unaijenga eh? Sijui mnanielewa vizuri. Hapa ni patamu sana kwa sababu unaweza ukawa na majibu lakini unamfanya mteja wako kuwa connected na picha ya madhara au hasara ya kesho anayoweza kuja kuipata akipuuzia kufanya utakachomwambia. Jamani, tuko sawa? K, uliza swali sasa la kuanza kufunga mahesabu taratibu hapa. Wewe upo tayari hapa sasa. Wewe upo tayari kuweza kuepusha madhara ambayo unaona unaweza kuyapata kwa kuchelewa kutatiza changamoto ulionayo? Hapo sasa unampeleka kwenye kuona madhara. Baada ya kuuliza swali hili, ni vizuri zaidi ukarudia kwenye yale maswali ya mwanzoni kuanza kujua utayari wa kifedha na kimuda kununua bidhaa au huduma yako. Sijui kama umeona kwamba uulizaji mzuri wa maswali pia unakusaidia kuzuia baadhi ya vipingamizi ambavyo mteja wako anaweza kuviibua au kuhofia kununua kwako. Umeelewa hapo? Umeona namna flow ya mtiririko wa maswali unavyokuwa na muunganiko wa swali moja baada ya jingine unavyokuwa. Umeona hapo eh? Kuna kitu hapa cha muhimu sana kuweza kuzingatia. Usiulize maswali ili mradi tu kwamba na wewe uonekane umeuliza. Wewe elewa jinsi ya kutumia haya maswali na zingatia kuyauliza kwa kuzingatia majibu ambayo mteja wako anataka kuwa anayatoa. Tuko pamoja jamani? Mmenielewa vizuri? Sasa hapo, hiyo ni flow ya maswali. Hayo ni maswali ambayo ukiyauliza vizuri, wangapi mmeyaelewa jamani? Asanteni sana. Yanaweza kaleta hela eh? Yanaweza akatuletea hela, tunaweza tukapiga hela hapo.
Kwa sababu ili uweze kuuliza haya maswali ni lazima yawe kichwani vizuri, uweze kuyapangilia vizuri, na usiogope kumuuliza nani? Mteja. Na ukiyauliza vizuri lazima atakulipa hela. Sasa hapa chini ndio pagumu kidogo, ambapo watu wengi huwa panawashinda. Hizi ni objection handling, namna ya kujibu vipingamizi. Unaweza ukakutana na vipingamizi, usipokuwa makini vinakushinda vipingamizi, na ukiwa vizuri utapiga hela. Halo, vipingamizi hivyo ndivyo vinawashinda watu wengi. Kwa hiyo unatoka kule, hapa ndipo sehemu ambayo kule ulikuwa unaongea na mteja, unamuuliza maswali, anakujibu, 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 lakini nafikia muda sasa na yeye anaanza kutaka kutokununua kwako. Dr. Katore aliwahi kuambia kitu kwamba unapokutana na mteja, kwanza hakuamini, hakupendi, hakuelewi na hataki kukupa nini? Hela. Sasa pale ulikuwa unamuuliza tu kama anakuelewa, sawa sawa sawa, anakujibu vizuri, lakini nafikia muda sasa na yeye anaanza kukutoka. Mlikuwa pamoja, sawa, sasa anaanza kuchomoka. Sasa hapa ndipo wengi wasioweza kujua namna ya kupambana na vipingamizi, hapo ndipo hela huwa tunaziacha zinaondoka, tunaziona. Hapa ndipo hela zinafanya nini? Zinaondoka. Sasa hapa ndipo tunatakiwa tujue, hapa ndipo usikubali mteja aondoke bila kuacha pesa wapi? Mezani. Hapo ndipo unatakiwa sasa usimame kwamba hapa hela utaacha, siachi, unaacha, siachi. Hapa ndio unafanya nini? Unaacha. Hapa ndio pa muhimu sana. Twende sehemu nyingine ambayo najua wafanyabiashara wengi huwa wanaferi sana na kubaki kufundishwa njia za kusoma kwenye vitabu tu, ambayo waandishi wengi hawajui utamaduni wa wateja wetu au wateja wao ulivyo na namna unavyobadilika kila siku. Unasoma mbinu fulani ya kujibu vipingamizi vinakufurahisha kweli, lakini ukija kwenye uhalisia mambo yanakuwa sio mambo tena. Jamani, mpo hapo kweli? Ni ukurasa wa ngapi? Tuko pamoja hapo? Mambo yanakuwa sio mambo kweli, si tuko hapo? Eh? Mambo yanakuwa sio mambo, sio mambo kweli, sio mambo tena. Ah, kumbe mnasoma. Achana na habari hizo, kwa sababu kitabu hiki kimekuja na utofauti mkubwa wa kujibu vipingamizi bila kuumiza nini. Hebu njoo kwenye upande wa mteja anayekuambia bidhaa zenu ni za bei. Wangapi mmewahi kukutana na hilo swali? Oho, safi sana. Bidhaa zenu ni za bei kubwa, au anakuambia bidhaa zako za bei kubwa. Unataka kumjibuje? Eh? Au unatakiwa kumjibuje? Kwanza kabisa, kubaliana na mawazo yake na pingamizi ambacho amekileta, halafu mwambie hivi, tuko pamoja, naelewa bidhaa hii inaweza kuwa na gharama kubwa kwako. Naomba kukuuliza swali, kama sijakosea, uliniambia tatizo hili tusipokuwa makini kwa baadaye linaweza sababisha, mnanielewa vizuri? Taja nini madhara ambayo alishaona atayapata, unayataja kwenye maisha yako. Nipo sahihi?
Lazima uguse maumivu yake tena.
Unagusa tena maumivu pale, unamtonesha, alitaka kukimbia na naambia nipo sahihi. Unamkumbusha kukatwa mguu, kama ni sukari unamkumbusha kwamba hataona. Mnaelewa eh? Yale madhara, na ni muhimu sana ujue madhara ya kile ambacho unakiposti. Jamani, mmeelewa hapo kweli?
Unataja yale madhara. Nipo sahihi? Unaweza kuniambia makadirio ya gharama ambazo unaweza kuja kutumia kutatua tatizo lako utakapoanza kupata madhara haya? Unaona hapo, akianza kulinganisha kwamba sasa ukianza sasa kutokuona, unajua sukari kama si unakumbuka madhara ya sukari ni kutokuona, eh? Vipi sasa gharama za kuanza kutibu macho? Lakini pia si unajua kwenye sukari kuna ishu ya kukatwa vidole miguu. Ehe, vipi si unajua gharama zake, anaanza kukuelewa. Lakini si unajua sukari pia kwenye ishu ya nguvu za kiume, unajua sukari pia ishu ya kinga ya mwili inafanya nini? Inashuka, utakuta. Unanielewa vizuri? Unataja yale madhara madhara madhara. Vipi unajua sukari inaleta pressure, si unajua eh? Madhara yake ni kuleta pressure. Hapo toni yako inashuka chini. Unajua sukari huwa inaleta stroke eh? Madhara unayataja kwa namna fulani hivi kama simple, ila ndo unapiga kwenye nini? Kwenye mshono. Jamani, mnanielewa? Anaona hey, stroke. Hivi unajua gharama ya stroke eh? Sukari unajua inavyosababisha matatizo ya figo kufeli. Hivi dialysis ni shilingi ngapi kwa wiki? Hapo vipi? Wakati hapa umemtajia 300,000 au 400,000. Unaona eh? Kwa hiyo ukimtajia kwenye madhara anaanza anakuelewa. Jamani, sijui mnanielewa au hamuelewi? Naelewa eh? Tuko peji namba ngapi? Namba 8. 18. Kama hajui unaweza mtajia renji ya nini? Tuko hapo wote. Kama hajui unaweza kumtajia renji ya gharama ambayo anaweza kuja kuingia kwa baadaye ili aweze kuona uwekezaji wa kununua bidhaa yako hautakuwa mkubwa kumaliza changamoto yake kama itakavyokuwa tatizo lake litakapokuwa kubwa au anapoanza kupata nini madhara aliyotaka aliyofanya nini aliyekataa kutoka mwanzo. Tuko pamoja jamani? Kwa utafiti ambao nimeufanya, changamoto ulionayo hapa sasa ndio unamwambia tuko pamoja. Unamwambia sasa kama ajui, si kuna wagonjwa ambao hawajui, unamwambia jamani, mnasoma hapo kweli? Kwa utafiti ambao nimeufanya, changamoto ulionayo usipoweza kuitatua mapema inaweza kuja kukugharimu zaidi ya milioni 10 au zaidi. Je, milioni 10 kwa kiwango cha bidhaa hizi ambazo nimekutajia, ipi ina gharama kubwa? Hapo vipi? Atakujibu bila shaka. Muulize, kwa nini kwa sasa unaona kiwango ambacho nimekutajia kuwa ni kikubwa kukusaidia kumaliza changamoto ambayo inaweza kuja kukugharimu zaidi ya milioni 10 usipoweza kutatua kwa usahihi au mapema? Jamani, mnaelewa hapo? Sarakiki, unaelewa kweli brother? Hapa wengi huwa wanafanya nini? Wananyamaza. Uliza tena, upo tayari kuja kulipa zaidi ya milioni 10 kwa baadaye au upo tayari kulipia mfano 300,000 Ehe, sasa hivi kumaliza changamoto hii moja kwa moja na kuepusha majanga mengine? Hapo vipi jamani, mnanielewa au? Hapa jibu ambalo atakupa endapo atasema ni bora nilipie 300,000 kwa sasa, huyu tayari ameshajiuza mwenyewe kwenye nini? Kwenye ulichomuuzia. Wangapi hapa mmejisikia moyo kwatu? Tuko pamoja jamani? Soka vipi blaza, kinaeleweka eh? Sasa hapa hebu assume kila downliner wako unayemfundisha biashara awe na hiki kitabu, aelewe, asome, aelewe mauzo yanakuwaje, na mteja akija mezani ataondoka bila kuacha hela. Mnanielewa vizuri? Tunaendelea.
Nakupa njia nyingine ya mtu atakaye kuambia bei ni nini? Ni kubwa au gharama yako ni kubwa. Muulize. Inawezekana ukawa sahihi. Si ameshataja bei ni kubwa? Mwambie inawezekana ukawa sahihi kwa bidhaa kuwa na nini? Na gharama kubwa kwako. Sijajua kwa upande wako ulikuwa unatafuta bidhaa ya gharama gani ambayo utaona sio kubwa? Hiyo swali vipi? Jamani, hiyo swali mmelielewa? Mbona kama na mashaka. Hebu soma hapo blaza. Ehe.
Hapo ukiachana hapa njia, nakupa njia ya kufanyaje?
Wewe nenda pale muulize.
Inawezekana kuwa sahihi kwa bidhaa kuwa na gharama kubwa kwako. Kwa upande wako ulikuwa unatafuta bidhaa ya gharama gani ambayo utaona sio kubwa, ni kuambia sio kubwa.
Hapo mmeelewa kweli jamani? Inawezekana, naomba muelewe ako ka technique yako. Ndio maana nimetaka muelewe vizuri. Inawezekana ukawa nini? Sahihi. Hiyo story hiyo unamjibu baada ya yeye kusema gharama zenu ni nini? Ni kubwa. Naomba muelewe hapo. Yaani ili aujibujibu tu, isipokuwa unajibu kwamba pale baada ya kukwambia gharama zenu ni nini? Ni kubwa, unamwambia inawezekana ukawa nini? Sahihi. Kwa kufanyaje? Kwa bidhaa kuwa na gharama kubwa kwako. Sijajua kwa upande wako ulikuwa unatafuta bidhaa ya gharama gani ambayo utaona. Asante sana. Hey, asante. Nashukuru sana kiongozi. Sio kubwa kwako, tuko pamoja. Hapo ni pa muhimu sana. Yeye akwambie ukubwa wa gharama ambayo yeye ataona ni mdogo. Hapo vipi, ataruka? Mmeelewa vizuri hapo? Mmeelewa? Au akili iko kwenye maji? Mmeelewa eh? Hii ni mbinu ya pili tofauti na ile ya kwanza ya kumpeleka kwenye madhara. Atatumia milioni 3, milioni 10. Tuko pamoja? Hii hapa unamrudisha. Yeye alikuwa unataka kujua gharama hii kama ni kubwa, yeye ndogo kwake ni ipi? Kumbuka kule ulishamwambia kwamba hakuna tatizo ambalo linatatuliwa bure. Nakumbuka eh? Hapo tumeelewana vizuri? Haya. Nakwambia kitu hapa. Kuna wateja wengine wanaona bei ni kubwa kwa ulinganishi au kwa sababu kweli hawana nini? Jamani, naomba twende hapo pamoja. Hawana nini? Hela ya kununua bidhaa yako kwa sasa. Ndiyo, hatukatai vipingamizi vingi huwa vinasababishwa na mteja kushindwa kuona bei ya bidhaa yako kulingana na nini? Hapo ndio pa muhimu. Wengi hawaoni nini? Thamani. Wanaona tu hela. Hapo tunaelewana vizuri? Haya, tunaendelea. Lakini muda mwingine kwa kutumia maswali unaweza mfanye mteja mwenyewe kuona thamani ya bidhaa yako na akanunua bidhaa yako bila wasiwasi au kusema ni ya bei. Tuko pamoja? Cha msingi ni uulize maswali bora kwa mteja wako mtarajiwa. Kwa upande mwingine unaweza kusema hivi, mara nyingi vipingamizi ambavyo wateja wengi huibua kwa mara ya kwanza huwa ni vya uongo. Kwa hiyo jitahidi zaidi kujua vipingamizi vya kweli kwa wateja wako kwa kuwauliza maswali ambayo nimeweza kukuelezea au kukuelekeza. Tuendelee na mteja wetu sasa ambaye umemuuliza swali la gharama. Tuko pamoja? Mteja anaweza akasema bidhaa ya shilingi ngapi? 50,000. Inaweza isiwe na nini? Na gharama kubwa sana kwangu, si ndio hivyo? Ehe, muulize, Kwa nini unadhani bidhaa ya kiwango hicho au gharama hiyo inaweza kukusaidia kumaliza tatizo lako? Hapo mmeelewa? Hiyo ni tekniki kubwa sana. Kwa nini unawaza kwamba bidhaa ya 30,000 inaweza kumaliza bawasiri? Hapo jamani, mnaelewa kweli? Unadhani kwa nini unasema 50,000 inaweza ikamaliza kisukari? Hapo anaanza kuona kisukari kuna watu wamelazwa Muhimbili. Je, 50,000? Mnanielewa vizuri? Kumbuka hela ya kulazwa wodini kitanda kwa siku sijui ndio 50,000. Soka kwa siku kitanda shilingi ngapi bla? Kulazwa hospitali kubwa kama Muhimbili. Una experience? Ni 50? Si ni 50,000 gharama ya kitanda kwa siku? Kama gharama ya kitanda kwa siku ni 50,000, kitanda sio guest hospitali. Unajua kuna watu hawajui kwamba kile kitanda unalipia, japokuwa kuna mbu na nini, unalipia gharama ya kitanda kwa siku 50,000. Lakini hapo hujaweka consultation, kwa maana ya mapokezi, kumuona daktari wala nini nini, hujaweka. Lakini mtu anakutajia shilingi ngapi? 50,000. Kwa hiyo unapomuuliza hapa, unamrudisha kwenye utimamu wa akili. Kama aliongea uongo, unamrudisha sasa. Jamani, mmenielewa vizuri? Hapa huwa patamu sana, kwa sababu utaanza kumtoa mteja wako kwenye kusema vipingamizi vyake vya nini, vya uongo, na kuja kwenye kipingamizi cha kweli ambacho kitamfanya ashindwe kufanya maamuzi ya kununua nini. Atakachokisema ni hiki. Unaweza uuliza, unajali kumaliza changamoto ulionayo au unajali kupata bidhaa yenye bei ndogo bila kujali kama itamaliza nini tatizo lako? Hii sehemu ambayo unampeleka mteja wako kwenye upande wa kujua thamani ya bidhaa yako na sio nini bei tu. Unamwambia kama unahitaji, nataka nijue unahitaji bidhaa ya bei ndogo au unahitaji bidhaa ambayo itamaliza tatizo lako. Hapo vipi? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo mteja anaanza kama akili inaanza kuja, kwa hiyo kwenye bei ndogo au kupona. Jamani, mmenipata hapo vizuri? Tofauti na hivyo hawezi kuona thamani. Akitaja bei ndogo namwambia sawa sawa, nimekuelewa, inawezekana kabisa, ila sasa nataka kujua unataka ya bei ndogo au unataka ya kukusaidia kupona? Jamani, nimecheka hili. Umeelewa, si ndio hivyo? Hapo si ataelewa. Nakupa njia tofauti tofauti ili ukipata wateja wa namna hii isiwe ngumu kushughulika nao, ili wanunue na wasikupoteze nini muda wako. Jamani, mnaelewa kweli? Hichi kitabu mnakielewa? Ima kinaeleweka blaza? Kinaeleweka? Hiyo ni namna ya kwanza ya wateja ambao watauliza bei ni nini? Ni kubwa. Hicho ni kipingamizi cha kwanza. Tuko sawa hapo? Haya, tusimame kidogo, badilisha kiti, kalia kiti kingine, achana na hicho ulichokuwa umekaa, ili tunywe maji. Unaweza ukamwomba hata jirani namba ya simu. Wale wenye vitabu ambavyo wameacha au mwenye kitabu viwili, naomba mnirudishie kimoja hapa. Jamani, kaeni, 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 tuendelee. Blaza, mbadilisha kiti. Kama kuna kiti unakiona mbele yako hakijakaliwa, kalia hicho unachokiona mbele. Hakikisha hakuna kiti mbele. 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 Mbele.
Mbele, yaani kama kuna kiti kiko mbele yako hakina mtu, kikalie. Mmeelewa? Aha, safi sana. Je, tuongeze mwanga. Haya, tunaenda kwenye kipingamizi cha pili, si ndio hivyo? Kipingamizi cha pili kinasema hivi, hii Obedi, hii inafanya kazi? Yaani una rekodi kwenye simu? Ah, sawa. Kipingamizi cha pili kinasema hivi, bei yako ni kubwa kidogo au gharama zenu ni nini? Ni kubwa sana. Umeshawahi kukutana na mteja wa namna hii na mwisho wa siku ukaamua kumwambia nitakupa nini? Punguzo la asilimia fulani, si ndio hivyo? Umeshawahi kufanya hivi? Nikikwambia huwa unafanya makosa na unajirudisha nyuma kutimiza malengo yako kimauzo, nitakuwa nakosea? Unajua maana ya kumjibu haraka mteja wako kwa kumwambia unampa punguzo ili anunue. Sasa kabla ya kwenda, sorry, hapo ilikuwa kuna alama ya kuuliza. Kabla ya kwenda mbali na kukuonyesha unatakiwa kuongea nini kwa mteja wako wa namna hii, acha nikupe hasara kadhaa za kumjibu mteja wako haraka kwa kumpa punguzo la bei baada ya kumwambia bei yako ni kubwa sana, baada ya kukwambia bei yako ni kubwa sana au siwezi kufanya nini kununua, au gharama zenu ni kubwa, kwa sababu tu unahofia hata nunua kwa bei ambayo umefanya nini, umemtajia. Hasara zake ni kama zifuatazo. Moja, unamfanya sasa, hapa naomba muelewe vizuri jamani, vile ambavyo wateja huwa wanatuchukulia tunapokubali haraka. Mmenielewa vizuri? Hivi ndivyo unatakiwa ujue. Moja, unamfanya mteja kujiona yupo sahihi kwa bei yako ni kubwa sana. Hilo ndio jambo la kwanza, anaona yupo sahihi. Kama utakubali kumpunguzia nini, hilo ni kosa ambalo hatutakiwi kulifanya. Mteja hatakiwi kujiona yuko sahihi, kwa sababu sio anayejua thamani wala sio anayepanga nini bei. Hilo ni kosa la kwanza. La pili, unampa mamlaka mteja wako kukufanya nini? Kukutawala na kununua bei anayofanya nini? Hiyo si hatutakiwi hapo. Soka tuko ukurasa wa 21, namba 2. Namba 3, unaondoa nini? Uthamani wa bei yako kwa mteja wako na kuanza kuithaminisha bidhaa yako kwa mtazamo wake na kwa bei anayofanya nini? Hilo ni tatizo. Kama akikwambia bei ni kubwa, naomba punguzo, ukifanya tu ina maana kwamba yuko nini sahihi, anakutawala. Tumeelewana vizuri hapo? Mmenipata vizuri hapo? Namba 3. Kwa hiyo usiondoe uthamani. Ukikubaliana naye maana yake unaondoa uthamani wa nini? Wa bei. Kumbuka wateja wengi wana akili sana. Akwambia ise, bana, maji msa shilingi ngapi? Ah bana nipe, mimi si mnaonaga zile? Mimi na 500 bana. Anakuangalia, dishi lako likoje? Yeye ndio anaanza kupanga nini? Bei. Kama ukienda kiatu cha mtumba au teja akikuletea hii simu, akikuletea si wanaweka hapa Si ndio hivyo? 100,000 au 300,000 anakutikisa, si ndio hivyo? Utampa 300,000 hivi? Si unamwangalia yeye? Kumbe wateja kwanza wanatuangalia sisi. Nitaka muelewe hapo. Mteja anaiangalia kwanza akili yako kabla ya bidhaa. Kwa hiyo mteja hawezi kufika kuidharau bidhaa ikiwa hajaangalia nini? Akili yako. Kwa hiyo soka hapa bana, chukua 20,000 bana, mimi na 200,000 bana. Yeye ndiye anaanza kupanga nini? Bei. Hapo mmenielewa vizuri? Kwa hiyo hapo anaichekecha akili yako, uko timamu au unaongea na zezeta ambalo unaweza nikalipangia bei? Hapo sijui mnanielewa vizuri. Wateja huwa wana ako kadharau. Wewe unaelewa vizuri. Anaako anakuchekecha kidogo. Mariam, I say, sasa nguvu za kiume tu nitumie 300,000 kweli? Si mnaelewa eh? Nguvu za kiume tu nitumie 300,000 kweli? Anaanza kukuchekecha, mimi na laki bana. Mmeelewa eh? Mmenielewa? Muhimu sana hapo. Hizo ndio hasara unampa mteja wako. Hiyo namba 2 hiyo, unaondoa thamani. Lakini namba 4, unampa mteja wako mashaka ya kuwa bei ambayo unamtajia, hata kama utampa punguzo bado anaona kama bei yako sio nini. Ehe, mmeelewa? Yaani ukishakubali kushuka tu tayari. Najua kwani wateja wangapi alikuuzia ile akaona hii bado nimempa hela nyingi sana. Pale ningeweza tena kufanya nini? Kumshusha, si ndio hivyo au? Si hata nyinyi huwa ni hivyo au? Kwani wale wateja wengine si wanakuja kununua kwetu? Na yeye anaona kwamba bado anaweza angekufanya nini? Angekushusha. Kwa hiyo siku nyingine akwambia, aisee, unajua siku zile bana nilikuwa na 300,000, lakini leo si nimeshakuwa mteja wako. Naomba muelewe hiyo. Anaweza akakubali mwanzo, lakini bado wateja wanakuwa kama wanakaa ushetani fulani hivi. Ananunua lakini baadaye sasa nimeshakuwa mteja wako bana, hawezi kunipunguzia kidogo, mbona wengine? Mnaona eh? Anakuchekecha, anakujaribu kukuchekecha. Naomba muelewe vizuri. Na wewe ukilegea kidogo tu atakuwa mpaka kuna siku utamuongezea hela. Naomba mnielewe hapo. Yaani anakuzezetesha fulani hivi, anakuchekecha fulani hivi, anakuangalia sasa, Monica bana, nimenunua jana binti yangu. Anakuchekecha kwenye ubinti. Wapo anakuja kwenye ubinti unakataa, mwanangu unagoma, najua wewe unaweza ukawa mkwe, sijui mnanielewa vizuri. Anakuchekecha kokote, anaangalia ni wapi utakaa ili uingie kwenye 50 zake, sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana. Namba 4 ni ya muhimu. Namba 3 pale, naomba turudie kwenye namba 3. Unaondoa nini? Uthamani wa bidhaa yako kwa nani? Na kuanza kuithaminisha bidhaa yako kwa nini? Kwa mtazamo wake na kwa bei anayofanya nini? Namba 4, unampa mteja wako mashaka. Unampa mteja wako mashaka ambayo unamtajia nini?
Mashaka ya bei ambayo.
Hata kama utampa punguzo bado ataona kama bei yako sio sahihi na unampiga cha juu tu. Namba 5, utaonekana una shida sana. Hapo ndio pa muhimu sana. Unaonekana una nini? Una shida sana. Au una nini? Naomba hiyo mtaje wenyewe. Au una nini? Una njaa ya hela zaidi ya kutaka kumsaidia nini mteja wako. Pale anaona huyu ana njaa, na wateja wanatuona huyu ana njaa yake hii simpi.
Ana njaa huyu, atachukua tu. Anakuangalia, umetaja 200,000, anakuthaminisha uliovaa 200,000. Hamna. Ndio kama teja. Nimefanya hivi kwa mfano, teja ameshika simu ya milioni 5 lakini anaileta hivi hivi, utampa milioni 5? Unaona ana njaa huyu, 50,000 anafanya nini? Anachukua, analeta, unaanza kumchekecha kwenye 20, analeta hivi, sio anafanya hivi, unamuuliza shilingi ngapi? Si ndio hivyo? Au huwa mkutani nao, anafanya hivi hivi, 15 hii shilingi ngapi? Anakuangalia milioni 3, unamwambia na 100,000. Hivi samani na 20,000. 20,000 anakuwa kama anataka kufanya nini? Si ndio hivyo? Mnanielewa vizuri? Hata sisi mteja akija anakuchekecha kwanza, ukimwambia 200,000 anakuangalia 200,000. Kule kwenye maswali, kumbuka ulimuuliza kwenye maswali na akaonekana na uhitaji, lakini huku kwenye bei anaanza kukutaka kufanya nini? Kukupima tena. Hapo sijui mmenielewa vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana. Namba 6, utatengeneza mashaka ya nini kwa mteja. Tuko pamoja? Hapo ni pa muhimu sana. Anaangalia bidhaa unayouza ni original au ni nini? Ni fake. Kwa hiyo ukipunguza bei haraka, haya ndio yatakayokutokea. Kwa hiyo unaweza ukampoteza mteja ambaye angenunua, isipokuwa tu kwa kukubali kushusha bei, anaona hamnazo. Mnanielewa? Mteja hanunui kwa sababu ya huruma, isipokuwa ananunua kwa sababu ya thamani. Hako ka kitu kaweke kichwani. Mteja hanunui kwa sababu ya huruma, ananunua kwa sababu ya nini? Ya thamani. Mpaka hapa na imani unaona jinsi ambayo huwa unafanya makosa kwa kupunguza haraka bei ya bidhaa yako ili mteja anunue. Sasa unapokutana na mteja anakuambia bidhaa zenu ni za gharama kubwa au gharama zenu ni kubwa, mjibu hivi: wewe sasa, ndiyo bidhaa zetu zinaweza kuwa na gharama kubwa, lakini kwa nini unadhani wengine wananunua kwetu? Anasema tunatofautiana uwezo, si ndio hivyo? Twende pamoja. Mteja anaweza akasema sijui, au tunatofautiana nini? Uwezo, si ndio hivyo? Haya, tunaendelea. Wewe unamwambia kwa nini sasa unaona hii gharama ni kubwa? Tuko pamoja? Mteja anakwambia kwa sababu kuna wengine wanauza kwa bei chini zaidi yenu. Mmeelewa vizuri? Kuna wengine wanauza chini zaidi yenu, au kuna mwingine anauza chini zaidi yako. Si mteja anaweza akasema hivyo? Unatakiwa mjibu, kwa nini hujaenda kununua kwao na ukaja kwetu? Tumeelewana eh? Kumbuka hapo unaongelea thamani. Anakwambia unaendelea hapo na imani, kuna kitu cha tofauti umekiona kwetu ambacho ni tofauti na wao. Mteja anaweza akasema inawezekana. Tuko pamoja? Wewe sasa, naomba nikusaidie kitu ili uweze kufanya maamuzi sahihi ambayo hautakuja kujuta baadaye. Mteja anaweza akakubalia, sawa. Wewe sasa unamwambia hivi, sehemu yoyote hauwezi kukosa bidhaa ambazo ni za bei ndogo na bei kubwa. Kwa upande wetu sisi bidhaa zetu zina gharama hizi kwa sababu tumejikita kwenye ubora na matokeo. Endapo hiki ndicho unachokitafuta, basi upo sehemu sahihi.
Mnanielewa vizuri? Hapo unamtengenezea kwamba sisi tumeegemea kwenye matokeo. Sasa kule ulikuwa unaongelea, umeniambia umetumia gharama kubwa na hujapata nini? Hapo sasa mnanielewa vizuri? Si kuna yale maswali ya kwanza ulimuuliza alitumia gharama kiasi gani? Si alipitia kule na hajapata matokeo? Hapo tumeelewana sasa. Unapokuja kujibu hapa sasa, sehemu yoyote hauwezi kukosa bidhaa ambazo ni bei ndogo au bei kubwa. Kwa upande wetu bidhaa zetu zina gharama hizi kwa sababu tumejikita kwenye ubora na matokeo. Endapo hichi ndicho unachokitafuta, basi upo sehemu sahihi. Kama unatafuta matokeo, upo sehemu sahihi. Tuko pamoja? Lakini kama unatafuta bidhaa za bei ndogo, pia zipo, lakini siwezi kukupa uhakika wa ubora wake na upatikanaji wake. Sorry, upatikanaji wa matokeo unayofanya nini? Unayotaka. Unamwambia kwa mfano bawasiri, naweza nikakupa ya kupata nini? Choo. Ukapata choo, lakini bawasiri isifanye nini? Nikakubali kukuuzia, si unataka bei? Nakupa ya kwenda kupata choo. Si umeniambia hapa una choo kigumu? Sijui mmenielewa vizuri. Umeniambia una issue ya sukari imekusumbua, lakini sasa hivi una tatizo la nini? La kwenye ndoa, haupeleki moto. Mimi naweza nikakupa ya kupeleka moto, lakini tatizo la sukari likabaki pale. Unaona eh? Hivyo ni vitu vya kumwambia nani? Mteja anaona, aha, kumbe huyu bwana anajali. Hii ni namna ya kumtengeneza mteja aone unajali fedha yake. Unamwambia mimi niko tayari, ukiona huko kote ulikokuwa unauziwa, mimi nadhani ndio hivyo ulivyokuwa unaenda, unamwambia bei. Ukipanga bei, wateja wengine hawawezi kuingia ndani zaidi, anakupa unachokitaka ili ufanye nini? Uondoke. Jamani, mnanielewa hapo? Hapo hiyo tunaita handling and hold. Unamuhendo lakini unamshikilia, anaona aha, wewe unataka umpe matokeo. Jamani, tuko pamoja hapo? Priska, unaelewa vizuri? Unamwambia ako ka statement katamshika vizuri. Obedi, unasinzia? Sinzie ndugu. Tulikuwa wapi? Na
Kama unatafuta bidhaa za bei ndogo pia zipo.
huwezi kumpa nini? Uhakika. Tuko pamoja? Hapa inasema lakini kama unatafuta bidhaa za bei ndogo pia zipo. Yaani kama unataka bidhaa za bei ndogo, yaani sio kwamba unamkatalia za bei ndogo hazipo. Hapo umeelewa eh? Kama unataka bidhaa za bei ndogo zipo, lakini siwezi kukupa uhakika wa nini? Wa ubora wake na nini? Na upatikanaji wa matokeo unayoyataka. Kumbuka, si alikwambia anataka matokeo gani? Kwa hiyo unachokitaka wewe sio cha bei hiyo, ni cha bei hii. Hapo sasa tunaelewana vizuri, lakini ni kwa maana ya ili mradi kukupa bidhaa zipo, ndio maana yake daktari. Tumeelewana hapo? Haya, tunaendelea hapa. Mpaka hapa umeona namna maongezi yanavyobadilika kutokana na nini? Kutoka kwenye upande wa bei mpaka kwenye kuonyesha nini? Thamani ya bidhaa yako. Kwa hiyo issue kubwa ni thamani. Hicho ndicho mimi nakipigania. Sasa hivi ndivyo unavyotakiwa kuzungumza na mteja anapokuja na maswali ya bei zenu ni nini? Ikuwa ni kubwa. Jamani, tuko pamoja? Muda mwingine ni lazima uondoe uoga wa kuuliza maswali magumu kwa mteja wako ili uweze kuchimba ukweli wa kipingamizi chake na kuweza kuua mawazo ya bei kuwa kubwa na kumuonyesha mteja thamani ya bidhaa yako ambayo unataka kumuuzia. Hii nakwambia kwa sababu asilimia kubwa ya wateja wa bei kuwa kubwa huwa wanajifanya nini? Wanajisaulisha kuhusu nini? Thamani ya bidhaa kwa matatizo au uhitaji walionao. Hapo tumeelewana vizuri? Hapo huwa wanajisaulisha, kwa hiyo unamrudisha, unamkumbusha. Kumbuka, unatakiwa kuwa msaidizi wa mteja wako kufanya maamuzi sahihi, haswa endapo mteja wako ana sifa zote za kuwa nani. Ngoja hapa nikuonyeshe mfano mwingine wa mteja anayekwambia bei zenu ni nini? Ni kubwa. Na umeshajua tatizo lake au maumivu yake na hasara kutokana na nini? Na tatizo lake kwa sasa. Twende hivi, mteja, bei zenu ni nini? Ni kubwa. Sasa kumbukeni, kila sehemu, kila kipingamizi kina mifano miwili. Kila kipingamizi cha kwanza kina mifano miwili. Sio kwamba issue ni ndefu sana, ila unaweza ukaamua utumie mfano wa kwanza au mfano wa ngapi?
Wa pili.
Jamani, mmenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa hapa ni ina maana kwamba ukiweza, yani ukiweza pa unatumia mfano wa kwanza, pa unatumia mfano wa pili, ukiweza. Ndio maana tunatakiwa kununua vitabu ili tuwe master. Halo, hebu nipashieni kidogo. Pasha, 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 makofi mawili. Asante sana. Tunaenda sasa hapa sehemu ya pili. Mteja, bei ni nini? Ni kubwa sana. Wewe naambia nakubaliana na wewe, naomba nikuulize swali kidogo. Mteja atakwambia
Uliza.
wewe sasa uliniambia changamoto hii usipoweza kuitatua mapema inaweza leta madhara gani kwenye maisha yako au kwa watu wako wa karibu? Na nielewa vizuri eh? Kwa hapa mteja atataja, muulize, kwa madhara haya unadhani unaweza kuja kupoteza kiwango kikubwa au kidogo cha fedha? Si atataja madhara. Unamuuliza, kwa madhara haya unadhani unaweza ukaja ukapoteza kiwango kidogo au kikubwa cha fedha? Hatajibu. Si atajibu? Au unaweza muuliza, je, kutoa kiwango hiki sasa hivi na kuepusha madhara haya ya moja kwa moja na kuacha kuchukua hatua sasa hivi na ukaja kupata madhara haya, kupi kutakuwa na gharama kubwa zaidi? Au unadhani hapa mteja wako atakubali swali lipi? Lazima gharama yako ataanza kuiona ni nini? Ni ndogo, kwa sababu umegusa sehemu ambayo wafanyabiashara wengi huwa wanapuuzia kuiongelea wanapoongea na nini? Na wateja wao. Kuna kitu cha kuongeza hapa, tuko pamoja? Kwa mfano hapa, ukiona kuna sehemu amesahau na unaona ni madhara anayoweza kuja kuyapata, usinyamaze kimya na mkumbushe au muongeze madhara ambayo anaweza akayapata. Na kama kuna story baada ya mteja wako kukujibu, weka story ya mtu ambaye na yeye alikuwa na changamoto kama ya kwake, na alipopuuzia kuitatua changamoto hiyo ikamletea nini? Madhara fulani makubwa, na akaja kuingia gharama ya kiwango fulani ambayo ni kubwa. Hii ni kuendelea kugusa maumivu ya nani? Na kumfanya mteja wako kuanza kuvuta picha ya maumivu ya baadaye kwa urahisi zaidi na kuongeza mtazamo wa thamani ya bidhaa yako. Kumbuka, ili iwe rahisi kwa mteja wako kuweza kufanya maamuzi kwa urahisi, hakikisha unamfanya anahisi maumivu ya baadaye kupitia maswali unayomuuliza, sio kujua maumivu atayapata. Tuko pamoja mpaka hapa, na imani umepata picha kubwa sana ya kuongea Na mteja wa bei yako ni nini au bei zenu ni kubwa. Hii ndio maana ya nini ya chimbo, kwamba unapata vitu adimu kwa lengo la kuongeza nafasi kubwa ya kufunga mahesabu kwa urahisi, hata kama bidhaa yako ni ya bei kubwa. Tuko pamoja? Kwa upande wako utaangalia ni sehemu ipi ambayo utajikita kuielewa vizuri, ili wateja wa gharama kubwa kuwa kubwa wasikutishe wala wasikupotezee muda wako. Jamani, mmenielewa vizuri? Hicho ni kipingamizi cha pili, cha tatu. Ni cha pili. Gharama yenu ni kubwa nini? Ni cha pili. Tuko pamoja? Haya, kutokana na muda vipi, mnaonaje? Tuendelee? Tuendelee?
Malizia
Malizia hadi kimoja kiongozi. Malizia hichi cha tatu.
Naomba tusikilize hapa.
Hii kitabu